Naam, tukiachana na hayo, maafisa watano wakuu wa tume ya uchaguzi nchini wamesimamishwa kazi kwa muda huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na kashfa ya ripoti ya ukaguzi ya kampuni ya KPMG ulioonyesha udukuzi wa mitandao ya kupiga kura. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, hata hivyo, akitoa hakikisho kuwa kila kitu ki tayari kwa uchaguzi hata wanaposubiri shehena ya mwisho ya karatasi za kupigia kura hapo kesho. Seth Olale anatuarifu zaidi.
Chache baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuamuru inspekta mkuu wa polisi kuchukua hatua dhidi ya maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi na ambao wanahusika katika kashfa ya uhamishaji majina ya wapiga kura katika kaunti za Garissa na Wajir kama ilivyowekwa bayana kwenye ukaguzi wa ripoti ya KPMG. Tume hiyo sasa inasema kwamba tayari imewachukulia hatua waliohusika.
And those officers have since been suspended from duty, and we believe then that the DPP and the team will be able to get to the bottom of the matter. Of course, the Commission shall be able to cooperate and give all the information required to the investigative agencies.
Aidha, mwenyekiti wa tume hiyo ameonya maafisa wake dhidi ya kuhusika na uhalifu kabla, wakati na baada ya upigaji kura.
And they'll take an oath of secrecy, and there are consequences for them not to do what is required of them in giving Kenyans a free, fair and credible election. So
Kulingana na ripoti ya ukaguzi ya KPMG, maafisa wakuu kadhaa wa tume hiyo walihusika katika kuhitilafiana na maneno fiche ya sajili ya wapiga kura kinyume na majukumu yao. Tume hiyo hata hivyo inashikilia kwamba marekebisho yamefanywa kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Wakati huo huo, tume hiyo imetangaza kwamba matayarisho yanakaribia kukamilika huku shehena ya mwisho ya stakabadhi za kupiga kura ikitarajiwa kuwasili kesho.
Ballot papers are here as of now, except 18 pallets for the areas where there were issues regarding petition that were filed. And those ones will also arriving tomorrow morning, and they will be distributed together with the remaining materials by Sunday.
Tume ya uchaguzi IEBC imetenga siku ya Jumapili kama siku ya mwisho ya kukamilisha matayarisho yake yote kabla Wakenya kupiga kura tarehe 9 mwezi Agosti. Seth Olale, runinga ya Citizen katika ukumbi wa Bomas.